Serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, majuzi tu hapa palikuwa na ugumu sana wa kuanzisha biashara. Kabla hujaanzisha biashara unatakiwa uende TRA ukalipe kodi. Hasa biashara hujafanya, unalipa kodi gani sasa? Juzi ameagiza futa hiyo. Hebu tumpigie makofi rais. Kwa sasa anzisha biashara, baadaye utakumbana na watu wa TRA kama inavyotakikana. Na mambo mengi ya ovyo ovyo yamekuwa yakipungua. Ile mambo ya TRA kukamata kamata watu ovyo, kuburuza buruza watu ovyo, kupiga makufuli ovyo kwenye biashara za watu, wameacha. Wanazungumza vizuri na wafanya biashara, na pale wanapojisahau kidogo, viongozi wenu tupo, tunawakumbusha, jamani, taratibu, aste aste, tutafika tu. Kwa hiyo anzisheni biashara, fanyeni biashara. Mwisho nawaomba sasa ndugu zangu wote tutumie facility hii, hasa mkurugenzi na timu yako, pakiwa na shughuli zozote za maana, semina, kongamano, warsha, tuje hapa tutumie facility hizi. Wananchi wa kawaida tutumie huduma hii iliyoko hapa. Ni huduma nzuri, ni chakula cha kiwango kinachotolewa, ni huduma ya kiwango inayotolewa hapa. Hii ni huduma. Sisi kwanza na wengine watatukuta sisi wenyewe tukiendelea. Tusitegemee tu kwamba wageni ndio waje wale hapa, sisi wenyewe tuweze kula hapa. Safari moja mkurugenzi, nilikuwa pale Kibaigwa, niliingia pale sokoni, ni true story. Nikawa na manager wa soko la Kibaigwa kimataifa, nikawa bwana, leo nasikia njaa, hebu twende tukale chakula cha mchana, mimi nitalipa. Unajua wewe manager, lakini mimi nitalipa. Akasimama, tukatoka nje ya kiofisi chake kile. Toka pale nje, namuona, naambia twende tutumie gari yangu. Namuona kama amepigwa shoki hivi. Ananiuliza sasa, mheshimiwa, nakupeleka wapi? Nikamwambia si huko mnakokulaga, huko mnakopeleka watu wenu heshima heshima hivi na nini, wewe nipeleke huko. Mwisho akasema, mheshimiwa, samahani, mimi naomba uende tu. Ni hadithi ya kweli kabisa na haina miezi 6.